Leo tutazungumzia suala zima la taratibu za uendeshaji wa miongoni mwa shughuli za Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, ambayo ni suala zima la mirathi. Mirathi kama inavyofahamika kwamba ni ibada kwetu sisi Waislamu, ni jambo la lazima, na Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana ni chombo kilichochaguliwa kiserikali kwa ajili ya kulisimamia suala hili. Sasa kumekuwa kuna baadhi ya malalamiko katika jamii yetu kwamba Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana imekuwa inazorota katika kulisimamia suala hili, jambo ambalo limewafanya baadhi ya wananchi kusema kwamba sisi hatuna haja ya kwenda kamisheni na mirathi yetu tutaifanya nyumbani, jambo ambalo kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ni kosa kuifanya mirathi nyumbani bila ya kufika Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kwamba mali yoyote ya marehemu ipo chini ya usimamizi wa katibu mtendaji wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Kwa hivyo haruhusiki mtu yoyote kuitumia mali hiyo au kuigawa au kuifanya chochote pasi na kupata idhini ya Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Tukiacha mbali hilo, tukija katika huu utata ambao unasema kwamba Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana inazorota na imekuwa ina mizunguko mingi katika kulikamilisha suala zima la mirathi. Tufahamu kwamba utaratibu wa mirathi kwa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, suala la mwanzo, anakufariki mtu, kuna fomu ya kufungulia tirka. Fomu hii inapatikana katika afisi za Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, ima ni ofisi kuu Mazizini au katika ofisi zote za wilaya kwa Zanzibar, iwe ni Unguja au Pemba. Baada ya kuipata fomu hii ambayo inalipiwa shilingi 2000 tu, fomu hii iko ni rangi ya manjano, utakwenda kuijaza taarifa za marehemu pamoja na taarifa za warathi. Na fomu hii nyuma kabisa kumeandikwa, utakapoirejesha fomu hii uambatanishe na vielelezo, kwa maana kwamba kopi za vitambulisho vya warathi, uthibitisho wa kifo cha marehemu na vielelezo vya mali za marehemu. Sasa hapa kidogo kuna kutokufahamu au kutokuelewa, na vizuri kwamba fomu hii imeandikwa kwa Kiswahili mwanzo mpaka mwisho. Sasa mrathi anapoirejesha fomu hii anatakiwa aambatanishe kopi za warathi wote waliojazwa katika fomu ile, kopi za vitambulisho vya warathi, iwe cha Mzanzibari au Mtanzania au pasipoti au cheti cha kuzaliwa, kopi yoyote ambayo inaonesha uthibitisho wa yule mtu aliyejazwa mle. Lakini cha pili, uthibitisho wa kifo, kwamba huyu mtu kweli kafariki, ima itakuwa ni cheti rasmi cha kifo ambacho kinatolewa katika taasisi husika, au pengine inawezekana ikawa ni barua ya sheha kama hicho cheti chenyewe halisi hakipo, au uthibitisho wa aina yoyote ambao unafahamika kiserikali. Cha tatu, vielelezo vya mali husika. Marehemu wetu huyu ameacha nyumba ambayo ina waraka, basi unatakiwa uambatanishe kopi ya ule waraka kwa hatua za awali. Marehemu wetu huyu ameacha akaunti yake katika benki ya PBZ au CRDB, kwa hivyo unatakiwa uambatanishe vielelezo, ikiwa ni ATM kadi au pay slips, zile ni risiti ambazo unapewa benki ambapo utakapokwenda kutoa au kuweka fedha, au aina yoyote ya kielelezo cha mali husika. Baada ya kuambatanisha vitu hivyo, basi hapo zitafuata taratibu za kiofisi, ambazo taratibu hizi inakuwa baadhi ya wakati ni za ndani tu ya Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, lakini baadhi ya wakati inakuwa ni za mashirikiano na taasisi nyingine. Mathalan, ikiwa marehemu ameacha fedha zake katika benki ya PBZ, basi baada ya kuwasilishwa vielelezo hivyo, Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana itaandika barua kuipeleka benki ya PBZ kwa kuwaomba au kumuomba mkurugenzi wa PBZ kuifunga akaunti ile, na kama kuna bakaa yoyote inayomhusu marehemu iweze kuwasilishwa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kwa ajili ya kuwarithisha wale wanaostahiki kurithishwa. Sasa taratibu hizo baadhi ya wakati kama tulivyosema hazituhusu sisi, Ziko nje ya usimamizi wa kamisheni. Sisi tukisha kupeleka barua benki, kwa hivyo kwetu sisi tunasubiri majibu kutoka benki. Kwa hivyo wakitujibu PBZ ndani ya wiki moja, kwa hivyo na sisi kwa wiki inayofuata tunaweza tukalikamilisha suala zima la mirathi. Ikiwa wamechelewa kutujibu PBZ, zimefika wiki 2, 3, mwezi, basi na kwetu sisi huku mtaona suala limechelewa, lakini suala ambalo linakuwa liko nje ya uwezo wetu. Mathalan hiyo tumetoa mfano wa PBZ, lakini mfano kuna benki mfano NMB, CRDB. Benki hizi ili kuweza kupata majibu ya barua, basi wana masharti. Barua inayopelekwa lazima iambatanishwe na cheti cha kifo ambacho ni official na kimepata mhuri wa satisfied, kwamba kimethibitishwa kwamba cheti hichi ni halisi, sio feki. Kwa hivyo mrathi huwa anaona baadhi ya wakati ni uzito kufuatilia haya mambo, lakini mambo ambayo yapo nje ya uwezo wetu, kwa sababu sisi tutakapopeleka barua benki pasi na kuambatanishwa na vielelezo hivyo, barua ile inarudishwa na haitofanyiwa kazi. Mathalan, imekuja mtu ana akaunti ya benki ya NMB na ATM card imepotea, au tuseme pengine marehemu alikuwa hana. Sasa tutakapopeleka barua sisi benki tukamwambia kwamba marehemu hana kadi ya ATM, basi barua anairejesha. Cha kufanya, anatakiwa mtu yule ende polisi akachukue barua ya uthibitisho kwamba kadi imepotea, na baadhi ya wakati anatakiwa ende mahakamani akachukue, kuna kielelezo ambacho kinaitwa ni grant. Kwa hivyo mzunguko unakuwa sio kwetu sisi kamisheni, bali ni watu wa benki ndio wenye taratibu hizo. Huo kwa mfano wa benki. Lakini baadhi ya wakati kunahitajika katika kurithi mali, mathalan nyumba, kiwanja, shamba, kunahitajika kufanyiwa taratibu za tathmini, ambayo wanafanya taratibu hizi ni watu wa kamisheni ya ardhi. Tunachokifanya sisi kama ni kamisheni ni kuchukua vielelezo vya mali, baada ya hapo kuwapelekea barua watu wa kamisheni ya ardhi, na wao ndio watashughulika na suala zima la tathmini. Wakichelewa wao, kwa hivyo na sisi huku kamisheni tunachelewa, suala ambalo baadhi ya wananchi katika jamii yetu wanaona kwamba sisi kamisheni ndio wenye kuchelewesha. Kwa hivyo wafahamu kwamba pindipo vielelezo vitakamilika, barua zimejibiwa ndani ya wakati, basi kwa kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kumaliza suala zima la mirathi ni ndani ya wiki moja tu, au tuseme ni siku 5 za kazi, basi uwezekano wa kumaliza tirka na kila mmoja akapatiwa haki yake, uwezekano huo upo na jambo hilo linafanyika. Lakini ikitokezea warathi hawakukamilisha vielelezo, basi na mirathi nayo itachelewa. Na kwa kumalizia, ikiwa mali inayorithiwa ni fedha na tayari benki washajibu, zishaletwa hapa kamisheni, utaratibu wa sasa hivi fedha zile hukabidhiwi mkononi, bali anatakiwa kila mrathi awe na akaunti yake ili aweze kuingiziwa katika akaunti yake. Na baada ya mrathi kuwa na akaunti yake, anatakiwa alete kielelezo cha akaunti yake, ima ataleta bank statement au ATM card, ataitoa kopi ambayo itakuwa ina namba za akaunti, ataleta hapa ofisini na kamisheni itahawilisha zile fedha kumuingizia katika akaunti yake. Pindipo mtu hakuleta account number, basi na fedha zake zitaendelea kukaa hapa, hazitoingizwa katika akaunti yake. Na cha kuzingatia, unaweza ukaandika account number kwa mkono katika karatasi ukaleta kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, hiyo haitofanyiwa kazi kwa kuhofia inawezekana ukaandika account number kwa mkono ukakosea, fedha zikawa hazikuingia katika akaunti au zikenda kwa mtu mwingine kimakosa. Baada ya hapo ukaja ukalalamika, fedha zangu sikuzipata. Kwa hivyo tujitahidi kufuata yale maelekezo ambayo tunapewa wakati wa kufungua jalada, ili mirathi yetu isiweze kukwama, ili mirathi yetu iende kwa haraka, ili kila mmoja apate haki yake kwa wakati.